Fulani. Vyuo vyetu tuna UDOM, University of Dar es Salaam, tuna Sauti, tuna maprofesa huwa wanagawa shahada ama huwa wanagawa shahada au daktari wa heshima, doctorate, honorable doctorate, kwa watu wanaofanya mambo ya msingi katika jamii. Kitendo cha mwenyekiti Freeman Mbowe kupuuza maumivu aliyopata na mateso na kukaa na watesi wake na kukaa na Samia na kuzungumza meza moja na kufikia mwafaka juu ya mambo mengi, naamini vyuo vyetu vinahitaji kumpa Mbowe heshima ya kuwa daktari kwa sababu amefanya kazi kubwa kubwa sana kuongoza nchi hii. Anahitaji heshima. Na kama vyuo vyetu wasomi wetu hawataona hilo, vyuo vyenye heshima duniani vitampa Honorable Dr. Freeman Aikael Mbowe kwa sababu ya kazi kubwa ya kuridhia kufanya maridhiano japokuwa ameumizwa. Ni uongo? Ameumizwa, lakini amepuuza maumivu haya. Ndugu zangu wa Berege, mnahitaji kuamini wakati mwafaka umefika. Hayo yote yaliyopita, Waswahili wanasema yaliyopita sio ndwele, tugange yajayo. Tugange yajayo, kwa sababu maisha lazima yaendelee. Leo tuna mwaka mmoja kama sio miezi kadhaa, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunahitaji tujiandae, tupate wenye vitu vya vitongoji, tupate wenye vitu vya vijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, tupate diwani kwa ajili ya 2025, tupate mbunge kwa ajili ya 2025. Na sisi taifa tunaandalia mgombea wa rais atakayekwenda sio kuwa mgombea bali kushinda kuwa rais wa nchi hii. Na nyinyi mna kazi ya kuandalia watu huku chini. Mnapaswa kupuuza hofu. Mnapaswa kusimama imara na kuonyesha ujasiri. Hawa wanaowatishatisha hawa huko mtaani, hawa ambao hawajui hata yao kesho, mnahitaji kuwapuuza kwa sababu mnazungumza mustakabali wa maisha yenu. Maamuzi yenu ya mwakani ya kuchagua mwenyekiti wa kijiji mnayemtaka nyinyi itakuwa ni mwisho wa hicho kijambazi kuendelea kula maji, fedha za maji yenu. Mwisho mwakani, kama hawatachukua hatua, mtapata diwani kama Deo ataamua tena ama kuwa mbunge ama kuwa diwani ama katika nafasi hata mwenyekiti wa kijiji. Mpeni chama, tunamwamini atawasaidieni katika nafasi yoyote atakaona yeye anafaa. Tunaamini na mmesikia mgombea wetu wa bunge hapa 2020 2025. Msimamsikia kama anapiga swaga hapa. Na yeye vivyo hivyo na wengine wengi atakaokuja. Nyinyi mtafanya maamuzi. Lakini ninatambua kwamba jambo hili linahitaji utayari.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.